Kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimetoa matokeo ya utafiti wa mwaka 2014-2015 uliofanyika kwa lengo ya masuala ya haki za binadamu yameonyesha mapungufu makubwa katika sekta ya ardhi. Utafiti huo umeonyesha kumgandamiza zaidi mnyonge, wakati watu wachache wenye uwezo wa mali, wawekezaji na baadhi ya viongozi wakionekana kumiliki eneo kubwa la ardhi. Taarifa ya Glory Matola inasomwa studio.
Godlizen Nyange ni mkurugenzi wa utafiti na nyaraka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, amesema ipo haja ya eneo hilo kufanyiwa marekebisho ili wananchi wapate haki zao za msingi.
Baada ya hapa wananchi wataelimishwa. Tuna mpango na mkakati wa kuelimisha wananchi na wizara na idara zinazohusika katika kuzingatia sheria, taratibu ya matumizi na umiliki wa ardhi katika nchi hii. Hili ni jambo la watu wote, jambo la sisi sote, jambo la tume. Hivyo tume baada ya mwezi wa 8 wa 9, tume pia itakusanya wadau katika kuliangalia hili jambo, na tunaamini kabisa kwamba itafanyika katika utaratibu mzuri.
Kwa upande wa baadhi ya viongozi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu walikuwa na haya ya kusema.
Kwenye upande wa ardhi, hili ni tatizo kubwa na limeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka. Ukiangalia mwaka huu kwenye utafiti ukilinganisha na mwaka jana, mwaka huu tatizo limeendelea kuwa kubwa, asilimia zimeongezeka.
Kuweza kuheshimu haki za wafanyakazi ikiwemo haki ya kupata ajira na ujira ulio sahihi. Kwa hiyo hiyo bado inaonekana ni changamoto.
Matokeo ya utafiti huo yametolewa wakati baadhi ya wananchi wa Kigamboni mpaka sasa hawajui hatima yao kuhusu maeneo yao ya ardhi.
Mazingira ya kwanza ya dada yetu mpenzi ambaye sasa hivi yuko outside, yeye alikuwa anataka kutufanyia filigisu filigisu, tukawa hatujielewi. Mkutano kama hivi jamani, alipita kapita siku moja tena kaja na watu wana mawe mikononi.
Sisi tuko tayari kuyavumilia matatizo, lakini ikibidi tutakuwa sio wavumilivu.
Miongoni mwa maeneo yaliyofanyiwa utafiti ni pamoja na ukusanyaji wa kodi, swala la ajira katika sekta binafsi, uwekezaji wa viwanda na makampuni pamoja na uwindaji wa wanyamapori.
Ni